Ukiona huko kuna railway inapita tu hapa. Hii inaenda wapi railway?
Hiyo si inarudi pande
Hii ni ya kutoka Mombasa?
ya Nairobi.
Inaenda Nairobi. Nairobi ni hapo tu mbele. Sawa. Twende.
Sawa.
Sasa mnaweza ongea. Na hawa ni majirani hapa. Si ndio?
Yes,
Hapa ndio hizo shamba zetu ziko za kwanza.
Hapa ni zetu hizi lakini zimenunuliwa.
Shamba tambarare.
Ndio hizi hapa, au sio? Lakini zimeishaisha, zimebaki kidogo sana.
Watu wamejinyakulia.
Zimebaki kama 8 pieces.
8 pieces.
8 portions.
50 by 100.
Sasa haraka yako bahati yako 50 by 100 hizi ndio tulianza na ku advertise.
Na zimenunuliwa, zimeishaisha, nazo wameweka fence.
Sasa leo hii tunataka kuwapeleka phase 2 ya hiyo.
Na hao ni mwingine amenunua. Stima iko mpaka barabarani kabisa. Stima ndio hii. Barabara ndio hii.
Hata ukitaka stima kwa hizi plot zetu bado tunakuorganizia venye unapata stima na maji, sababu iko within sight. So it is a fully serviced plot.
Unaona kama huyu amenunua. Hapa unaweza jenga nyumba yoyote tunataka. Ndio hizi hapa.
Ya kwako ndo huo.
Sijui tuchome nyama kwanza
Imeanza leo tuchome nyama hapa mpaka huko chini. Huko chini kabisa kwa ile mabati. Shamba kubwa sana au sio?
kabisa.
Hii imeenda hii. Hii. Hii kuna wenye walisema watachukua hii, si ndio?
Hii kuna mwenye anachukua, alishaweka deposit, anachukua mbili hapa. Kuna wenye walichukua hapa jana nne, kuna wenye wamesema watachukua zingine kule mbele. Alafu sasa portions ni kama nane zimebaki available here.
Na ukiwa hapa Kitengela town ndio ile huko. Usema kidogo nikuoneshe. Songa mbele kidogo, kuna mti hapo mbele. Hapo mbele tu karibu tu sana ndio hii. Hapa hapa ni town kabisa. Huko mbele huko. Umeona?
This is approximately 5 kilometers from our land. Kitengela iko approximately 5 kilometers.
Yeah.
So it is a very prime area. So karibuni nyi wote.
Hao ni majirani tu hapo unaona? Hebu tusonge mbele tu tuone majirani, tuoneshe majirani wetu.
Pale chini kuna shule.
Hawa ni majirani tu. Kuna shule huko, kuna mosque. Kuna mosque inakuja kujengwa. Kwa wale waoria wanapenda mosque wakuje.
Ingine imejengwa mbele iko karibu kuisha.
Kuna ingine iko mbele kabisa.
Na ingine imejengwa na huko iko karibu kuisha.
Huko mbele huko, si ndio?
Ya msikiti.
Tunaelekea.
So this road that we are using right now itakuwa tarmacked.
Ni
So take advantage of getting your plot sahi kwa along this road, kwa sababu it can be a business opportunity later. Ujenge ma shopping center kwa around here. It begins from there. Usingoje igrow ndio useme unataka.
Watu wanaishi hapa. Bado watu wanaishi, wamenunua juzi na wameanza kuishi. Yeah.
Kuna maji, kuna stima,
Huyo ni
Maji iko, stima iko.
ule ni mwingine alinunua juzi amefence pale.
Huko hapa kuna mtu amefence, amenunua juzi tu, hajamaliza mwezi, asha fence.
Huyu ni mwingine pia alinunua, amejenga nyumba yake, anakaa hapo.
Anakaa hapo, naona kuna stima, ana stress, ako Nairobi lakini halipi rent, anaishi kwake.
Na unaona si nyumba ya kuanza na kujenga na pesa mingi.
Ameanza tu na nyumba ndogo. Ndio.
Ameshinda wengi.
Yeah. Halipi rent Nairobi, anaishi free kwake.
Naona kuna wengine wamefence.
Wengine ndio hao.
mijengo mbele.
Hao wengine wamejenga, hao ni majirani, majirani tu. Ndio. Wengine ndio hao hapa chini. Kuja nunua plot hapo, usiogope. Unalipa mdogo mdogo.
Wewe ukikuja tu usiogope eti ni wizi oh. Unakuja na lawyer wako ama unapewa lawyer hapo hapo, kuna kuandikishana. Ni kitu legit kabisa, unaona imenunuliwa hapo, watu washanunua. Hapa watu washanunua. Si lazima ununue na ujenge. Unanunua, unaweka, unakuja kuuza muda fulani kama ishaongeza bei. Unanunua shamba yako, tuseme example ununue 300K. Unamaliza nao mwaka, unauza 1 million.
Unauza 1 million mwaka moja hapa hii barabara itakuwa imemalizwa.
Si ndio?
It is already kutoka hiyo university inaitwaje, Richard?
KCA University.
Daystar hapa Daystar, si ni hapa tu.
Ni KCA? Oh, Daystar iko hapa mbele.
Unaona, hapa
Daystar iko
Daystar, shika hivi.
tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu juu kwa hii post pale hivi.
Kwa hii post hapa.
Hapo ndo kuna lami, lami imefika hapo.
Hapa mbele hapa.
Hapo tu juu kidogo.
So it is like 90% done. So lami inakuja huku.
Yeah.
So kabla lami ifike hapa, kuja uchukue shamba, kwa sababu sahii bei tunakwambia sahii 300, baadaye itakuwa like a few months ahead itakuwa zaidi, ime double ama ime triple. So take my advice, kuja tu sahii. The earlier, watu wanasema mapema ndio best, so kuja mapema upate shamba yako.
Lami tu iko hapa juu.
Unaona manyumba stable pia.
Area bad catches the worm.
Inaenda straight
Ukikuja mapema unaangukia. Sasa kuna mashamba mengine tunaenda kuonesha. Hiyo wengine iko wapi? Iko sehemu gani?
mbele.
Inaitwa aje?
Na pipeline area kuna phase 3. Uko na stima, barabara, well graded murram roads, ah. Kuna stima na kuna neighborhood. Watu wameshika shamba na wamejenga.
Unaona kuna watu hapa walichukua shamba wakaweka tu ka structure tu kadogo kuchukua stima
Hapa. Amechukua stima, unaona? Unaweka tu kitu kama choo. Ni kama choo tu.
na unachukua, unakuwa na stima yako. So stima iko readily available.
Na stima ni cheap kabisa. Yaani bei ya kununua unga.
Cheap ni kama kuangusha tu, kama unapewa, ni kama umepewa, ni kama tu free.
Unapewa free. Ni kama free.
Unafanya wiring na kufa,
Hapa ndio tuna maji, ukitaka kuweka maji kwako, pipe mpaka ya maji mpaka kwa nyumba yako.
unavuta kutoka hapo.
Hapa ndio main. Main ni hapa.
Kuna soft water na hard water, so
Yes, wewe unachagua unataka ya chumvi ama ya kunywa.
chaguo ni lako.
Hapa kuna matengi kubwa sana hapa. Majirani tu hapa.
Sasa tuko karibu kumaliza hii phase 1, mahali tu, phase 1 inaishia mahali hapa. Sasa we want to tell you itakuwa kilomita ngapi mpaka phase 2 ambayo tunataka kuwaonyesha leo.
Yeah.
Sasa tumemaliza phase 1. Ah. Now we are heading to the second phase of the plots. It's not far from where we are right now, just few kilometers to the place. It's a good area with electricity on site, well graded murram roads, and neighborhood. So there is good. Come first, grab the chance to get a plot at a fair price, huh?
Uangukie.
With Kwetu Homes Investment. Ah, shamba tu mzuri.
Hata huyu ni mteja tunaenda kuonesha shamba.
Shamba kila mtu anataka kupata nafasi kufika kwenye shamba ndo ajionee shamba.
Umejipanga serikali hapa.
Huyu ni mteja anaenda kuona shamba sasa.
Vijana kujeni, tunaona huyu ni kijana, so kujeni.
Huu
Mimi ni kijana mdogo, tunasema pia vijana tunajua kuinvest manzee. Ukipata ka chance, ukipata mahali unapata ka pesa manzee, usiende kutumia zote ni sherehe. Jipange pia juu kesho pia iko na hujui vile itakuwa, so inabidi tujipange kwanza.
yeah. No, we have passed the place. Just John, nyuma tu reverse. I was off.
Tumepita.
Just hapa nyuma tu kidogo.
Huko tu hapo.
So that we can now access the phase. I was a bit off. There, now you can see the new phase that I was talking about.
Phase 3.
It's not far from the first.
Kwa hivyo hapa ni wapi? Kunaitwaje hapa?
Naita tu phase 3.
Phase 3.
Yeah.
Phase 3 what? Kuna mtu anataka kujua phase 3 what?
Phase 1 ni Kimalat, so tunaichukua kama Kimalat phase 1, phase 2, phase 3. Yeah.
Oh, hapa ni phase 3.
Yeah, phase 3.
Phase 1 huko.
Yeah, phase 1 ni huko.
Phase 2. Ukisonga mbele.
Phase 2 ilikuwa pale lakini ilishaisha. Hiyo iliisha haraka sana.
Oh, imeisha.
Hakuna phase ilienda haraka kama hiyo.
Oh.
Ilikuwa pale chini. No, that is the access road.
Huko Nairobi unalipa rent ni kwa nini?
Yeah.
Nashangaa.
Right side.
Yeah, right.
Kununua shamba ni investment kubwa sana unafaa ufanye.
Sasa unaona entrance yake ndio hiyo, watu wameanza kujenga, hiyo ni mtu.
Watu washaeka fence, unaona? Unapanda mpaka mahindi, unaona mahindi yaka amevuna mahindi vizuri. Hii ni mahindi tu, shamba unafanya shamba. Bora tu mvua, unataka wakati wa mvua.
See another construction there. Somebody is doing something great over there. Here's a big project. People are really investing in this area.
Unaona hapa washanunua, imeisha. Kuna haja nikudanganye. Leta sound sasa. Ni bidii yako.
Bidii yako bahati yako.
Kuna watu wengine wamekuwa wananiuliza, ni real ama ni scam?
Si ndio hao watu wamejenga.
Watu ndio wamejenga, ni scam. Wewe unaona ni scam. Lakini Nairobi watu wengi ni scammers. So lazima uchoose vizuri. Kwa hiyo kama unataka kuja kuona shamba, namba ziko hapo chini. Kuna 0710, anza na hiyo. Ukikosa 0710, anza na 0704. Piga simu tukupeleke shambani uweze kuona.
Divert now from there.
Right.
Yeah, right.
Tunaingia na hapa.
Yeah.
Unaona?
Tuko kwa plots.
Ni pale mbele kidogo. Hapa zimeenda enda.
Opini, mnaona hizo fences, mnaona ni watu wamechukua. The fences indicate that ishaenda na mtu ameshaweka fence yake.
Na hapa kumeenda, lakini unaona amechimba shimo ni venye.
No, the project, hiyo project ya kuku ndo ile.
Kuna wapi?
Naangazia pale chini hivi.
Oh.
Those big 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 nini buildings over there. Those are projects za kuku hizo.
Hizi project za kuku. Wamefuga kuku hapo.
Yeah.
The climate about ya hii area ina favor poultry family.
Yeah.
So mkitaka kukuja kufanyia kitu shamba yako isilale, ukinichukua unaweza weka kuku na tutakutafutia local mzuri hapa wa kukuangalia kuku yako kama una mtu wa kukuangalia kuku.
Kuku tu hapa. Hizi ni kuku tu. Hizi. Inamaanisha kuku ni wengi sana wako huko. Juu unasikia harufu ya kuku.
Na kuna iko bwana, hata sijui tutafute inatokea pande gani,
Inatokea huko.
inatokea huko. Wacha tuende tufike kwa mabeacons.
Habari mzee? Safi.
Si tuko ndani Richard already.
Yeah, although the block imeanzia pale mbele kidogo.
Oh.
But I don't know if we have used the right way. But just let's go. There's another way huko chini kidogo.
Ile kuku tunaweza fika kwa ile kuku tuwaonyeshe.
Kuku ati unasemaje nani?
Tunaweza fika kwa zile kuku tuwaonyeshe.
What I yes. I think there is a
Tunaweza waonyesha wasione tunasema tu.
naona ni project kubwa. Hiyo ya kwanza, ya pili
Shida wenyewe wanaweza kubali tuchukue video wenye kuku?
sidhani.
Hawawezi.
Hawezi.
Labda kungekuwa na njia karibu tunachukua tukienda, unaona?
Kienda.
Kuna njia barabara ya gari. Hapo mngetumia pikipiki pesa mingi. Pikipiki si ni pesa mingi huko.
Huko ni 200.
200. Si mingi. 200 ni kidogo. Kwa hivyo usiona ni mbali. Hii ni duka tu ukitaka kununua vitu
Left, left.
Ukikosa kununua kitu kwa town unanunua hapo duka, ama unakuja unaanza wewe duka yako.
unanunua hapo. Ama unakuja unafungua duka yako na unauza.
Business opportunity.
Alafu huku naona unaweza ng'ombe.
Ndio ameweka hiyo muda karibu naye.
Unaweza kuwa na ng'ombe yako na moja tu ya maziwa, usiogope.
Oh, ni vipi na protect.
Wamenunua kweli kweli.
People are really investing in this area.
Stima bado iko. Stima ndio hii.
Pale anauza hiyo miti ya kuwekea fence ya mbele tu.
Anauza kona hardware hapo.
Yeah.
Timber yard. Ile ni nini yuko ya white huko juu?
Wait, wapi?
Inakaa kanisa
Nani?
Huko juu.
Ile juu kabisa.
huko juu kabisa.
Hiyo ni boma ya Mjaluo.
Ni Mjaluo amejenga
Ingia, ingia, usiende straight, ingia, ingia right. Yaani ni Mjaluo amejenga nyumba ingine hapo kubwa ya mabati.
huko.
Lakini ni mhubiri,
Ni pasi
ni pastor.
kama mimi.
This guy ndo wanauza pots, post za kuweka fence.
Oh, hawa.
Ukitaka kununua post ya kuweka fence ndio hizi hapa.
You can park somewhere around here. Utoke. Eh?
Hapa unanunua tu bei cheap badala ya kubeba kutoka huko town.